Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wangu popote uliko. Naomba nikakukaribisha katika ibada hii ya siku ya leo. Ninatumai ya kwamba mwana wa Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Basi majina yangu ni Apostle Daniel GM. Nashukuru Mungu niko na jamii yangu, Bwana amenibariki na ninamtukuza Bwana ikiwa nimeokoka na muaminia yeye ni mweza yote. Basi siku ya leo ninakuja live nikiwa mji wa Mombasa. Naomba nikaweze kukaribisha katika ibada hii, tubarikiwe pamoja katika jina la Yesu. Ukiwa Kenya ama uko nje ya Kenya, naomba ubarikiwe pamoja nasi masaa kama haya katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa falme, na kutukuza kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Baba, ninaomba ukanipe usemi ninaponena na watu wako Jehova Jire, kafungue moyo wa mtu Jehova Jire, akabarikiwe kupitia neno hili Jehova Jire. Naomba Bwana wa mabwana ukafungue mtu kupitia neno hili katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Sema amina mahali uliko. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu kuweka wakfu watoto, dedication of children. Tunaenda kuangalia katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi mlango wake ni wa 12, na ninaamini kwamba Bwana wa mbinguni ataenda kukubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Walawi 8, Walawi 12, sorry, and mstari wake ni kuanzia mstari wake ni wa kwanza. Inasema hivi: Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, waambie watu wa Israeli hivi, mwanamke akipata mimba akajifungua mtoto wa kiume atakuwa najisi kwa muda wa siku 7 kulingana na siku zake za kutakazwa na hali ya mwanamke. Mtoto huyo atatahiriwa katika siku yake ya 8. Kisha mama mtoto ataendelea kuwa najisi kwa muda wa siku 33. Wakati huo kamwe asiguze chochote kilichowekwa wakfu wala kuingia mahali patakatifu pake siku ya kutakasika kwake zitakapotimia. Lakini kama amejifungua mtoto wa kike, basi atakuwa najisi kwa muda wa majuma 2 kama ilivyo anapokuwa katika siku yake, ataendelea katika kutakasika kwake kwa muda wa siku 66. Siku ya kutakazwa kwake sitakapotimia, iwe amepata mtoto wa kiume au wa kike, atamletea kuhani mlangoni mwa hema la mkutano na kondoo wa mwaka moja kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa na kinda wa njiwa au hua kwa ajili ya sadaka ya kuondoa dhambi. Kwani atamtolea mbele ya Mwenyezi Mungu na kumfanya huyo mama ibada ya upatanizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivyo huyo mwanamke atakuwa safi kutokana na damu yake. Huo ni mwongozo kuhusu mwanamke yeyote anayejifungua mtoto wa kiume au wa kike. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma kwa urefu ili ukaweze kuelewa kidogo. Hapa kulikuwa na mama kulingana na sheria ya wana wa Israeli ama Musa aliyoagiza, kukawa kwamba anawapatia mwongozo ambao ni Musa mtumishi wa Mungu. So leo hii mimi ndio nimekuja nikaweze kukuletea mwongozo wewe ambao unanipata, labda wewe si mshirika wetu, lakini unanipata through online, ambao ningependa ujifundishe siku ya leo ili ujiulize, mtoto wangu mimi nilifanya hivyo. Kwa nini watoto wengi leo hii mpendwa wanateseka? Wengine wanaota ndoto mbaya, wengine unakuta kwamba watoto wamekuwa wakorofi, watoto wadogo unakuta kwamba wanalala kwa nyumba za wanaume, unakuta kwamba watoto wadogo leo hii wanajifungua. Shida si kwamba wale watoto wazazi ndio wamekosa siku hizi.
Maana hawataki majukumu kwa ajili ya watoto wao. So maandiko inasema ya kwamba naye mtu akiwa na ujauzito akijifungua mtoto wa kiume amalize siku wiki moja, apelekwe kwa madhabahu, kisha arudi kwanza nyumbani mwao. Akimaliza siku zile ambao ni 40 apeleke kwa madhabahu ya Mungu akiwa na mwana kondoo, si kupeleka kwa madhabahu mikono mitupu. Kuna watu leo hii wanasema ya kwamba Yesu Kristo alimaliza yote, na ndio maana leo watoto wanahangaika, wa mtoto mdogo anajiua kwa sababu ya kusema Yesu Kristo alimaliza yote. Na kama unajua Yesu Kristo alimaliza yote, endelea kukaa hivyo ukiongojea Yesu amalize yote. Bwana asifiwe sana. But mimi naongea nifunze yule mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya watoto wake wafanikiwe, yule mtu ambaye anataka aone watoto wake wakiinuliwa. Wapendwa, tuelewe ya kwamba ni sheria Mungu aliyefanya na Musa, na haiwezi ikabadilishwa kwa sababu Yesu Kristo amezaliwa. Yesu mwenyewe alipozaliwa, maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Luka chapter number 1 verse 23, akapelekwa madhabahuni mwa Mungu kulingana na sheria ya Musa. Kwa nini Yesu mwenyewe apelekwe madhabahuni na sheria ya Musa, alafu sisi watoto wetu tukose kuwapeleka madhabahuni na sheria ya Musa? Hallelujah, somebody. We have to change kufuata maneno ya Mungu, tuache kufuata vile tulivyosikia wengine wakisema. Tusome haya maandiko ili yatusaidie, maandiko matakatifu. Neno la Old Testament na New Testament haitabadilishwa kamwe mpaka Yesu atakaporudi ufalme wa pili. Haleluya. Na ndio maana Yesu akasema ya kwamba yeyote atakayelipunguza neno wala kuliongezea ataitwa mdogo ufalme wa mbinguni. Na ndio maana mimi sitaki kupunguzwa. Nataka kuleta neno kulingana vile lilivyoandikwa kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Haleluya, somebody. So maana inasema ya kwamba akamwambia apeleke mwana-kondoo mbele ya madhabahu wa mwaka moja pamoja na njiwa ama hua ni zile kanga. Bwana Yesu sana. Wapeleke kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu kwa kuweka yule mtoto wakfu, kama ni msichana amalize 66 days. Haleluya. Leo hii wapendwa, sisi kama wazazi tumesahau majukumu. Tunapozaa watoto, wanayenipata siku ya leo, umezaa watoto wengine wengi, usijivune kwa ajili ya watoto wengi. Jivune kwa sababu ya kwamba watoto wako wako na roho. Maana tunazaa watoto lakini hatuwapeleki kwa madhabahu ili wapate roho ya madhabahu. Na ndio maana watoto wengi leo hii ni wakora. Haleluya. Kwa hivyo ningependa niseme hivi ya kwamba tukaweze kuelewa watoto tulivyowazaa, basi hawana roho, hawana nyota. Nyota inapatikana mpendo kwa madhabahu. Ni upeleke mtoto wako kwa madhabahu. Watoto, kama kuna mtoto wako anakusumbua, unachotakikana kumtolea ni dhabihu, si maombi. Haleluya. Maombi haitasaidia mtoto. Kinachosaidia mtoto ni sacrifice utakayetoa, umpatie roho. Roho upatikane kwa madhabahu. Mtoto ambaye anaitwa Samueli, tunamjua, tunahubiri injili yake mpaka leo kupitia nini? Ana alipomzaa Samueli alipeleka kwa madhabahuni. Haleluya. Tutasoma hapo baadaye, Bwana akinijalia. Ayubu in the book of Job chapter number 1, tusome hapo mstari wa 4, nasema mara kwa mara wanawe Ayubu walifanya karamu nyumbani mwa kila mmoja wao kwa zamu. Waliwalika dada zao kula na kunywa pamoja nao. Kila baada ya karamu Ayubu aliwaita wanawe ili awatakaze. Aliamka asubuhi na mapema baada ya karamu, akatoa dhabihu za kuteketeza kwa ajili ya kila mmoja wao, kwani aliwaza huenda wanangu wametenda dhambi na kutukana Mungu mioyoni mwao. So Ayubu hapa anawaza moyoni kwamba huenda watoto wangu wamefanya dhambi, na kwa ajili ya dhambi ambao wamefanya huenda ikaleta maafa kwao. Kwa hivyo nitakachofanya nipeleke dhabihu mbele ya madhabahu ya Mungu ili watoto hao nikawatakaze. Ayubu alikuwa rafiki wa Mungu mpendwa. Hata kwanza wewe si rafiki wa Mungu, maana hata matendo yako si mazuri kwa Mungu. Lakini Ayubu alikuwa ni rafiki wake Mungu. Lakini anasema huenda watoto wangu wamefanya dhambi.
Leo hii wewe mpendo unayenipata siku ya leo, mtoto wako unampatia sadaka apeleke madhabahuni. Kama hujaweka mtoto wako wakfu, mpendwa, ninakwambia ya kwamba unakosea mpaka mbele za Mwenyezi Mungu. Maana mtoto wako atakusumbua hata kama ni miaka mingapi. Labda ndio hao wengine unakuta kwamba wanakosa ndoa, ndio wengine unakuta kwamba ni wezi, ndio wengine unakuta kwamba ni walevi kabisa kupindukia. Kwa sababu ya nini? Hao watoto hawakupelekwa kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Peleka mpendwa mtoto wako kwa madhabahu. Ayubu kwa mchinga apeleke dhabihu ya kuteketezwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Dhabihu ya kuteketezwa ni dhabihu ya damu, ambayo ni kitu ambacho kinatoa damu, sio shilingi 10. Haleluya. Kama unaweza hesabu watoto wako, kama mtoto wako ako na miaka 10, anafaa umpelekee dhabihu 10,000 kila mwaka, peleka 1000. Kila mwaka wake moja ulipe 1000 kumweka wakfu mbele za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kila mwaka Disemba tunafanya ibada ya kuweka watoto wakfu firstborn. Maana ni Mungu mwenyewe aliyeagiza Musa, sisi ni kina nani tuibadilishe? Haleluya. Maandiko yanasema kila asubuhi baada ya wale watoto wa Ayubu kufanya ibada, walikuwa wanafanya kukula kwao, wanaalikana kufanya sherehe. Kama saa hii unakuta kwamba kuna kabila ambao zinakutanga wanaitanga kutembeleana kifamilia, wanasemanga ni familia ya gathering. So wanatembeleana, wanafanya sherehe, wanakula pamoja. Lakini swali ni je, baada ya ile sherehe inapofanywa, je, watoto wako wako dedicated kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. So ni mpendwa unayenipata siku ya leo, ninakuambia Mungu akupatie ufunuo ya kwamba mali yako uliye nayo si muhimu kuliko watoto wako. Pesa zako ulizo nazo si muhimu kuliko watoto wako. Kuna watu leo hii, kumbuke hivi, wanatamani watoto hawana, mpaka wamenunua dori ndio wanachukua kama mtoto wao. Wengine wameenda wamechukua mtoto wamemfanya kama mtoto wao, walienda wakaenda children home wakachukua mtoto. Lakini wewe uko na watoto hata uwezi ukawatolea sadaka. Ole wako wewe mpendwa. Maana ni vibaya sana watoto wako unapozaa watoto, hao watoto baadaye wanakaa wanyama, si watoto tena, hawana faida kwa maisha yako, wanakuletea aibu. Lakini shida si wale watoto, shida ni yako wewe. Ulipenda pesa zako, ukapenda mali yako, ukasema siwezi toa, ninasaidia wachungaji, wewe ukae nazo. Watoto ni wako, si wewe ndio uliyezaa? Hatukuzaa na wewe. Na watoto wako watakaye kuwa wazuri, si ni faida yako? Kwani tutakuwa na faida mimi na wewe? Hapana, hala hawatanichoa mimi. Watoto ni faida yako binafsi, sio faida ya pasta. Ni uende upelekee dhabihu yako kwa madhabahu, uwanunulie wale watoto roho. Haleluya. Watoto wengine nyota zao zilichukuliwa, wanaenda darasani wanarara, badala asikie mwalimu anasomesa nini, hawashiki. Si shida ya watoto, shida ni nyinyi wazazi. Naongea na wazazi siku ya leo na niko na hasira kwa sababu ya kwamba tumeacha watoto wetu, tumewaachilia, alafu baadaye mtoto akipatikana na jambo tunaanza kuwaraumu, tunasema watoto walifanya, huyu mtoto siku hizi hasikii, huyu mtoto sijui amefanya nini. Kwa sababu wewe ndio chanzo ya huyo mtoto. Au usimame utoe dhabihu kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Maana ulipenda mali yako kuliko vile ulipopenda watoto wako. Mtoto mpendwa anuliwi na 1000. Mtoto hawezi akanuliwa na hiyo gari uliye naye. Mtoto hawezi akanuliwa na shamba uliye naye. Unahitaji ukamtolea Mungu dhabihu ya uchungu. Maana kuzaa mtoto si rahisi. Mtoto ni uchungu. Wamama ndio wanayejua vizuri uchungu wa watoto. Mtoto unakuta kwamba mama akizaa roho yake anakuanga ameiweka kwa Mungu, huenda akakufa siku hiyo. Labda hata wengine walifanywa operation. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni zaidi, maana ile uchungu mama anayesikia, unasikia wewe mama unayenipata, ile uchungu unayesikia kupata mtoto, basi ni zaidi mtoto wako wakati hawapo atahangaika, na ili hali ulikuwa na uwezo wa kumkomboa. Peleka dhabihu yako kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu ili mtoto wako akombolewe. Na usidanganywe na mchungaji ati usitoe sadaka, Yesu alimaliza yote. Huyo mchungaji ni mwongo. Maana kwa Mungu ndiye aliandika hii Biblia tunayoisoma leo. Kwani huyo mchungaji ni nani aibadilishe? Basi andike yake.
Kwa hivyo unapokuta mchungaji anakuambia usitoe sadaka ama toa shilingi 100 mtoto atakazwe, huyo mchungaji ni mwongo. Maana mtoto kumpata si rahisi, anatoka mbali. Kwa hivyo ni umweke wakfu mbele za Mwenyezi Mungu, umfanyie ibada iliyokamilika. Nashukuru Mungu kwa sababu ya bishop wangu. Sikuwa najua kwamba watoto wanawekwa wakfu kwa njia gani. Mimi nilikuwa naona kama watoto ni upeleka tu hata 100 wamewekwa wakfu. Lakini aliponifundisha nikaelewa, oh, kumbe si vile ninafikiria. Nikafahamu. Haleluya. Kwa hivyo ni vyema ukaweze kuelewa mpendwa, ni vyema upeleke mtoto wako kwa madhabahu, umnunulie roho. Watoto wengi si faida. Samueli mtoto wake ambao ni Samueli ni mtoto mmoja. Samueli mtoto wa Ana ako na roho ambao ni nyota ya kufanikiwa. Watoto wa Penina hatujui hata mmoja, maana hakuwapeleka kwa madhabahu. Watoto wako wamekosa mpendo kufanikiwa kwa sababu hawako kwa madhabahu, ni kama wa Penina, hatuwajui. Lakini angalia mtoto Samueli, mama yake aliyempeleka kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Leo hii tunamjua Samueli, tunahubiri habari ya Samueli kwa sababu ya kwamba aliweza kutolewa dhabihu. Wewe ambao unanipata siku ya leo, kubali kupeleka dhabihu. Ayubu alikuwa amefahamu huenda watoto wamekosea, tumesoma na wewe, wakapeleka dhabihu mbele za Mwenyezi Mungu. Kama mtoto wako, hesabu miaka aliye naye, kila mwaka utoe 1000 kwa mbele za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kwa sababu pasipo hivyo, mpendo, watoto wako watateseka. Wanasoma lakini hawana kazi. Wanasoma magonjwa yanawakalia, wengine wanakosa ndoa. Kwa sababu ya nini? Hao watoto haukuwapeleka kwa madhabahu wachukulie roho. Kuzaa watoto wengi si faida. Faida ni roho watakapokuwa na watoto wako. Haleluya. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba in the book of Numbers, turudi hapo na wewe, Numbers chapter number 3. Maana watu wengi wanafurahia kuzaa watoto, lakini hawafurahii watoto wao wakikaa maisha ambayo yanayostahili. Numbers chapter number 3, Hesabu. Ningependa leo nikufundishe. Unajua mimi napenda kufundisha kwa sababu watu wengi wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Sasa kubali nikufundishe siku ya leo. Numbers chapter number 3 verse 50 inasema hivi. Alipokea kutoka wazaliwa wa kwanza wa Israeli fedha kiasi cha sekeli 1365 kulingana na kipimo cha mahali patakatifu, akawapa Aroni na wanawe fedha hizo za fidia sawa na neno la Mwenyezi Mungu kama alivyo mwamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unapotoa hiyo dhabihu sekeli 1065, maandiko yanasema ya kwamba 365, maandiko yanasema akawapatia Aroni. Kwa hivyo ni wachungaji wanapewa hiyo dhabihu, si kupeleka kwa barabara hapo usaidie watu useme kwamba nimetoa dhabihu kwa ajili ya watoto wangu. La hasha, ni upeleke kwa kuhani akawapatia kama fidia. Kwa hivyo unapoleta dhabihu kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu, ni fidia unaleta kwa ajili ya watoto wako. Unaleta wakomboe kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Yale watoto wasikae kwa ulevi vile ulikaa. Wale watoto wasilelewe maisha uliyelelewa, wakomboe mpendo watoto wako. Ni faida yako, si watoto wangu, ni wako wewe. Unapotoa watoto wako kwa Mungu, watoto wako wataishi kwa maisha ya kufanikiwa. Ndoto mbaya hazitakuweko juu yao. Hawatakuwa wawezi, hawatakuwa wanyang'anyi, hawatakuwa makahaba, hawatakuwa waasherati. Watakaa maisha ya kufanikiwa. Kwa sababu ya nini? Ni watoto watakatifu wa Mwenyezi Mungu. Chochote kilichowekwa wakfu hakitauzwa wala kukombolewa. Watoto wako leo hii unapata mimba inatoka kwa sababu ya nini? Unapopata mimba uweki wakfu kwa ajili ya watoto wako. Kwa ajili ya hiyo sasa wale watoto hawakufaniki, hawasaidii. Na ndio maana leo kuna watu wengine wamekosa watoto kwa sababu ya nini? Hawajawahi toa dhabihu kwa ajili ya watoto wao. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukanunua nguo na ukapeleka kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu kama una mtoto, na ukatoa dhabihu kwamba huyu ni mtoto ambao nimeleta. Huyo mtoto kesho utapata mimba na utapata mtoto. Kwa sababu ya nini? Umeenda kwa madhabahu umechukua roho. Napoenda kumalizia, ningependa niseme hivi ya kwamba tuende wapendwa, tuweke watoto wetu wakfu, kwa sababu dhabihu utakayeitoa kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu inafanya watoto wako wafanikiwe kimaisha. Usifikirie kwamba wale watoto wanatangazwa wamepita mtihani kwamba wazazi wao walilala, waligharamika, wamegharamika pakubwa.
Lakini kwa sababu ya weke wako wewe usiyejali watoto, ndio maana watoto hawasikii shule, wanaenda kwa darasa wanalala. Kwa sababu ya nini? Wanaporara, kulala kwao si kupenda kwao, wamechukuliwa nyota yao ya masomo. Sasa wale watoto wataacha shule, wataingia kupata watoto. Wanaacha shule, wanaenda wanaolewa. Wanaacha shule, wanakojea vitabu hapo, wanatoroka. Wengine hata wanaenda wanachiua, wanakwambia tumekuachia hiyo nyumba, kwa sababu ya kwamba wewe watoto wako hujawanunulia kwa madhabahu. Wewe umewazaa tu na ukasema watoto si nimezaa, ni mimi nimezaa. Lakini baada ya kuwazaa wewe ulichukua jukumu gani wale watoto kuwapeana kwa Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ningependa niseme ya kwamba Mungu hawezi akabadilishwa, ni utoe dhabihu kwa ajili ya kukomboa watoto wako mpendwa. Kama Ayubu alitoa, wewe ni nani usitoe dhabihu? Kama Mungu mwenyewe, hebu tusoma hapo Luka chapter number 1 verse 23. Nataka tusome hapo ndio usione kama ni agano la kale nasema. Sina muda, ningeweza kusomea hata Revelation vile nasema vile watoto nyota yao inachukuliwa asubuhi. Wakati anazaliwa hivi nyota yake inachukuliwa siku hiyo. Nitakuja kusomea zaidi ya siku nyingine Mungu akinijalia another service. Katika kitabu cha Luka chapter number 1, soma hapo number tuanzie 23. Luka chapter number 1 inasema hivi. Luka 1, sijui kama wewe uko hapo ama ni mimi peke yangu nasoma hapa na wewe uko hapo na Biblia. Luka chapter number 1 verse 23 inasema hivi. 23 inasema hivi. Zamu yake ya kudumu alipokwisha alirudi nyumbani baadaye. Elizabeth mkewe akapata mimba akajifungua nyumbani kwa muda wa miezi 5 akisema, hebu rudi hapo 20, 26 usikie. Mnamo mwezi wa sita malaika wa Aprili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo tunaonyesha ya kwamba wakati huo alipozaliwa Yesu Kristo, walienda wakatoa dhabihu vile sheria ya Musa ilivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya hiyo Yesu aliendelea kukua katika hali ya kimo, akaongezeka. Na huyo mtoto Yesu leo kila mmoja anasema Yesu ni Bwana. Kwa hivyo mpendwa, kubali ya kwamba watoto wako ukawaweka wakfu siku ya leo. Kama unanipata siku ya leo, kubali watoto wako ukawatolea dhabihu, kuwaweka wakfu mbele za Mwenyezi Mungu. Naomba kuomba kwa ajili ya watoto. Na ndio maana unaona watoto wengi leo wanaibiwa kule Nairobi, watoto wanakuanga kama hot cake, ndio wanauzwa ovyo ovyo, kwa sababu wazazi wao wako wapeleka kwa madhabahu. Na kuna watoto wengine Nairobi hawachai guswa. Wako kwa nini anaguswa? Maana hayuko connected na madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Mtoto hata kama atapotea kwa madhabahu, kama uliweka kwa madhabahu atarejea. Amen. Ngoja tuombe. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa falme, na kutukuza kwa sababu ya huyu Bwana anipata siku ya leo. Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninamwombea neema Jehova Jireh Baba kwa ajili ya kuweka watoto wake wakfu, my Father. Akajua umuhimu wa watoto wake ni zaidi ya mali aliyo nayo, ni zaidi ya kila atakachotoa, bali aelewe ya kwamba ni faida na manufaa kwa ajili ya maisha yake Bwana, kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako my Father. Nabarikisha walio Kenya na walio nje ya Kenya mfalme, wanaoenda kusikia neno hili Baba, wakabarikiwe na wakainuliwe katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana akubariki na akutende mema na ukaribishe kanisani kwetu hapa mji wa Mombasa, tunapatikana Msomoroni, hapo ndipo tunapatikana. Ukifika tu hapo safari, ulisia tu kanisa inaitwa Fire iko wapi? Mlango wa miujiza. Ukifika pale utakutana na mtumishi wa Bwana kila siku ya Wednesday, Thursday na Friday ndio siku ya kuonana na watu one on one. Leo tuko na mkesha pia, tunakukaribisha. Karibu na Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mema. Amen.